Tumekizungumzia mara si moja na tunazidi kukizungumzia kwa undani zaidi. Rais Ruto akatoa tamko na akasema, mimi sitatia saini kwa hii bill, na tukadhani labda hilo litakuwa limepokelewa kwa shangwe na mbwembwe. Wale ambao walitaka hashtag ilikuwa ni reject finance bill wataridhika, si ndio? Vijana watasema da, afadhali ametusikia, kwa hiyo hafanyi chochote, kwa hiyo tunaendeleza shughuli zetu. Ila bado vijana wako kwa streets.
Naam, wanasema kuna masuala mengine mengi ambayo yanapaswa kuangaziwa.
Naam.
Na ni muhimu watu wafahamu kwamba rais kusema kwamba hatotia saini mswada huo wa fedha ni jambo kubwa sana.
Naam. Naam.
Ikikumbuka kwamba jinsi ambavyo ilivyokuwa inapigwa debe na serikali na wabunge wa serikali na jinsi ambavyo pia Melody ilivyopitishwa kwa haraka sana. Nakumbuka siku hiyo Jumanne, kabla ya mambo kuharibika zaidi na kuchacha, wabunge walikuwa pale bungeni wakipitisha tu, wakipitisha tu, wakipitisha tu.
Mm. Mm.
Ila mambo yakaharibika, kukawa na yale yaliyotokea wiki jana, kukawa na yale yaliyojiri kule bungeni watu walipoingia kule.
Mm.
Kufikia sasa watu waliofariki ni 39 kutokana na taarifa tulizopatiwa, wale ambao wamejeruhiwa, wale ambao bado wanaendelea kupokea matibabu hospitalini, mali ambayo iliharibiwa. Sasa ni jambo kubwa ambalo lilifanyika Jumanne hiyo, na ikabidi rais kusema kwamba nimesalimu amri na kwamba mswada huo wa fedha nimemuondoa kabisa, haupo tena.
Mhm.
Sasa unajua vijana ambao walielekea barabarani kuandamana walikuwa wanasema hawataki mswada huo kwa sababu ya ushuru ambao ulikuwa unaongezwa pale, watu watatozwa na athari zake, na watu wanasema tayari maisha ni magumu na yanakuwa magumu zaidi iwapo mswada huu utapitishwa.
Naam.
Ila hawajatosheka, wanasema kuna mambo mengi hapa nchini ambayo hayaendi sawa.
Mm.
Swala la ufisadi ni mojawapo masuala hayo. Swala la uongozi ambao unaibua maswali mengi ni mengine kama hayo.
Mm.
Swala la yanayoendelea katika sekta ya afya, yanayoendelea katika sekta ya elimu, yanayoendelea katika kwa mambo mengi hapa nchini ambayo wanaibua maswali kuyahusu wakitaka yabadilishwe, wakishinikiza kwamba hata rais mwenyewe aondoke, ukisikia wanayoyasema.
Mm. Mm. Mm.
Na kumbuka kwamba rais alikuwa na mahojiano na wanahabari siku ya Jumapili jioni, ambapo aliuliza maswali mengi kuhusu hayo yote ambayo yalijiri.
Naam.
Sijui kama tuko na sauti ya rais akizungumza pale kwenye mahojiano hayo.
Mm.
Kabla tuendelee, kitambo natafuta Melody.
Naam.
Maswali mengi yaliulizwa pale kuhusu swala hili zima la watu kushikwa shikwa mchana peupe, watu kuzuiliwa, wengine wanaachiliwa baada ya siku mbili tatu.
Naam. Mm. Mm.
Rais akakumbushwa kwamba ulipokuwa unafanya kampeni zako na baada ya kuchukua hatamu za uongozi uliahidi kwamba watu kushikwa shikwa na kukamatwa na kutoweka na haitashuhudiwa, mbona inafanyika tena?
Naam.
Aliulizwa maswali kuhusu swala hili zima la kama anaelewa ni maswala gani ambayo yanaibuka, ni maswala gani ambayo vijana wanataka.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka aliulizwa, do you get it? Je, unaelewa maswala yaliyomo?
Naam.
Yeah. Akawa pale anajaribu kuelezea yale ambayo anaelewa. Akaulizwa maswali kuhusu hili swala zima la matamshi yako mara nyingi hayaaminiki. Akaulizwa pale, akaulizwa kuhusu matumizi ya fedha za serikali, akasema kuna, akaulizwa kwamba ya mambo ya ubadhirifu, mnasema hatuna pesa, inatubidi tukope, lakini zile ambazo tunazo hazitumiki zinavyopasa.
Mm.
Rais akaahidi pale, akasema afisi ya mke wake na mke wa naibu rais hatapatiwa fedha, akasema ile afisi ya CAS haitakuwepo hapo hapo katika mahojiano hayo.
Naam.
Ila Melody, vijana bado wanasema wataendelea na maandamano yao. Wametoa ratiba, wamesema leo wataenda, watazunguka kila mahali, watakaa barabarani kila mahali, wanashinikiza mabadiliko zaidi.
Mm.
Rais alisema ako tayari kuzungumza nao katika mitandao. Akasema niko tayari kuja kuzungumza na nyinyi, kwa sababu alipotuma, unakumbuka kuna barua aliyotuma nafikiri siku ya mwisho wa juma akisema wao tunataka kuunda tume ya mazungumzo, vijana wachague wawakilishi wao wakuje tuzungumze. Vijana wamekataa, wakasema swala hilo si hatulitaki, wewe njoo zungumza na sisi mahali tupo. So kuna huu mvutano kati ya jinsi ambavyo serikali inavyotaka kudeal na haya maswala na jinsi ambavyo vijana wenyewe wanataka kudeal na haya maswala, lakini watu wakumbuke kwamba leo kwamba kumekuwa na hizo call za watu bado waendelee na maandamano, kwa sababu bado kuna mengine ambayo wanataka yatimizwe.
Hapo tumemsikia rais akizungumza.
Naam.
What next? Sawa, finance bill amesema kama hilo ndo lilikuwa kwa tatizo, msilipitishe. What next?
Rais hakuona hili likija, anasema hii ni kama hand grenade, unaona ile kilipuzi.
Mm.
He didn't see this coming.
Mm.
Nadhani rais hajafanya lolote hadi sasa kuwatuliza hawa vijana. Vijana wameuliza maswali mengi, jinsi wao ma CS waliokuwa wameteuliwa, jinsi ukikutana nao mijini wapi, ni Kana kwamba wanafanya kazi hata kama hawajaanza kufanya kazi rasmi, wana wale mabodyguards nini kila kitu. Sasa hiki ni mojawapo wa masuala ambayo yanamfanya yule Mkenya, wale majenzi ambao wanauliza haya maswali mengi, kutoamini lolote ambalo linatoka kinywani mwa rais. Na lile tatizo kubwa sana lilonalo rais sasa ni kurejesha ile public confidence, manake imeyeyuka sana. Rais aliyeingia mamlakani na wimbi kali la ahadi chungu nzima kwa vijana, miezi 22 sasa hivi limeyeyuka sana. Hawaamini kile ambacho aliwaahidi kwa sababu hawajaona akiyatekeleza, na badala yake anaenda kinyume ama ameonekana kwenda kinyume na zile ahadi alizozitoa. Kama ulisema tuna these guys do, unakumbuka wakati alikuwa anafanya campaign, Uhuru just does not get it, this system does not get it. But sasa naulizwa, do you get it? Anasema I get it.
Jamani, naam.
Sasa nadhani baada ya kuonekana kwa shinikizo ambazo zimetolewa na vijana wa Gen Z, kumbuka mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alikuwa amesema kwamba ikiwa huu mswada hautapitishwa ni kana kwamba Wakenya hawana imani na serikali. Hadi sasa rais angekuwa pengine ameshafanya mabadiliko makubwa katika baraza lake la mawaziri. Kuna masuala mengi tu, hata ukiona magazeti hii leo, mara sijui ile mbolea iliyokuwa imetoka Urusi ilipotea baharini, mambo mengi tu ambayo yanawakera Wakenya.
Imepotea ghafla wanasema.
Naona hizi ni hela zao, alafu kitu huduma hazimfikii yule mwananchi wa kawaida wa chini. Naomba Lincoln acheze bite moja hapo ya Gen Z mmoja ambaye wanalalamika kuhusiana na hali ilivyo nchini.
Tayari. Oh.
Huo ni muktasari tu, hajaelezea yote ambayo yanawakera vijana wa Gen Z humu nchini na hali halisi ilivyo humu nchini. Huyu mrembo alikuwa mmojawapo wale walikuwa katika ile Twitter space. Aliteta sana. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alimpatia kazi. Lakini wale vijana wakamwambia tunashukuru, lakini hiyo ni tokenism. Idadi ngapi ya watu ama vijana wa aina hii ambao hawatafikia swala kama hilo, hawatakufikia mtu kama wewe uweze kuwapa kazi?
Ni vijana wangapi? Naam.
Kenya tunayo idadi kubwa sana ya Wakenya ambao ni wasomi. Hawa vijana wamesoma sana, wengine hata wako wameenda Harvard wapi, lakini wakirejea nyumbani hakuna kazi. Kile kinachostahili kufanyika kwa sasa hivi ni kuweka mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya ubunifu wa ajira ambao hautaegemea yale masuala ambayo Wakenya wanalalamikia, mara sijui ukabila, mara sijui ufisadi. Ukiambia mtu apate kazi, amepata nafasi ya ajira, lakini unamuitisha 100,000. Hizo hela anazitoa wapi? Wataenda wauze shamba kule nyumbani. Kuna watu wameuza mashamba yao wa vijana, kwa sababu mzazi anataka kijana yake apate kazi, lakini hawezi pata kazi kwa sababu ameitishwa hongo. Wanauza mashamba. Haya mashamba hata ukiuza pesa zinachukuliwa, wakati mwingine hata hawazipati hizo hela. Nadhani serikali ya Rais William Ruto inastahili kujiita kwa mkutano kidogo, ijiulize ni wapi mvua ilianza kutunyeshea.
Ilikuwa kila mtu reject finance bill, reject finance bill. Lakini sasa hivi tunavyozungumza kuna hoja geni ambazo zinajitokeza. Wanasema sio reject finance bill tu, this is the time kuhakikisha kwamba mambo yamenyoka. Ni hoja zipi hizi ambazo vijana bado wanazing'ang'ania na wanazililia na wanasema hadi pale ambapo hoja hizi zitashughulikiwa kikamilifu kwa njia ipasavyo, ndipo nasi tutatulia kama vijana. Ila kwa sasa we will occupy, we will occupy and occupy some more. Now you see, the moment kwamba this is happening, you know the country iko kama kwa standstill pale. Watu hawafanyi chochote, wafanyi biashara, biashara zimesimama. Hata serikali yenyewe haiwezi ikafanya chochote. Hata kama ina pesa kidogo ya kujaribu kufanya ile ama kufanya lile, haiwezi ikafanya chochote. Kila kitu kiko kwa standstill hivi. Shule, wanafunzi, walimu wako na tension, wazazi wanakuwa wako na tension, wafanyabiashara wanakuwa na tension. Kwa hiyo taifa limesimama. What is it that vijana wamesema wanataka na litaendelea hili mpaka lini? Na je, matakwa yao yataweza kushughulikiwa ipasavyo ili taifa letu liweze kuendelea mbele?
Naam, asante sana Melody, na tulikuwa hapa juma lililopita kwenye kikao cha Jambo Kenya na tukazungumza na kusema kwamba finance bill haikuwa jambo la kipekee ambalo vijana hawa walikuwa wanateta. Tukasema finance bill iliingia kama trigger, ilileta mwamko mpya kwa masuala mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea hapo awali hata kabla ya mswada huu kutayarishwa, kumaanisha kwamba finance bill ni moja katika orodha ya masuala kama 100 hivi ambayo vijana wamekuwa wakiteta.
Naam. Naam.
Na Odipo amezungumzia kuhusiana na huyu kijana, huyu mrembo ambaye alikuwa anazungumza kwenye Twitter Space na akielezea masaibu ambayo anayapitia, akielezea namna maisha yamekuwa magumu hivi kwamba hata kupata pads imekuwa ni tatizo.
Naam.
Hata warembo kupata zile pads za kila mwezi ni tatizo kwao. Asema kwamba taifa la Kenya lahitaji kubadilika, lakini alikuwa anazungumza majuzi. Isisahulike kwamba tulikuwa na Mercy Tarus ambaye aliashiria aliweza kuamsha hisia sana alipokuwa anateta kuhusiana na utapeli katika utoaji wa nafasi za kazi katika kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet. Ndio hivyo, ilikuwa ni mwaka jana. Huyu unaweza kumuita Gen Z. Huyu ni mmojawapo wa wanafunzi ambao walikuwa wanasema kwamba serikali ya kaunti ya Uasin Gishu walitutapeli, wakatuahidi kwamba tutapata nafasi za kazi. Ahadi hizi hazijatimia. Wazazi wetu wakauza mashamba, wengine wakauza ng'ombe, wakafanya mambo mengi tu ndipo angalau tuweze kupata nafasi za kazi nje ya nchi, lakini kufikia sasa pesa zetu zimetokomea, wazazi wetu ndio hawa, wengine wetu tuna msongo wa mawazo. Alikuwa anauliza wale wadosi, nyinyi wenyewe mwajua dawa za msongo wa mawazo. Huyu ni Gen Z. Mwaka jana, huyu ni Gen Z. Nataka kusema kwamba masuala ya finance bill ni masuala ni miongoni tu mwa masuala mengine ambayo yanawasumbua hawa vijana. Wengine wao wametazamia sana serikali ya Kenya Kwanza itimize zile ahadi ambazo ilizitoa kwao, lakini kile ambacho hakijafanyika ni utekelezaji wa ahadi hizi ambazo zilitolewa na hawa viongozi ambao wengine wao walikuwa wanaonekana kama wanaelewa masuala ya vijana wakati wakiendeleza kampeni zao. Kwa wakati mmoja hapo jana nilikuwa naangalia zile ahadi ambazo zilikuwa zinatolewa na mgombea wa kiti cha urais kuelekea uchaguzi wa 2022 kwa tiketi ya chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza, William Samoei Ruto, akizungumzia masuala haya ya vijana, akasema kwamba mimi nikiingia mwaka wa kwanza, kwa sababu unajua miongoni mwa shida kuu zinazokumba hawa vijana ni ukosefu wa nafasi za kazi, nikiingia katika uongozi next year, alikuwa anazungumza sasa 2023, sasa kutakuwa na nafasi za kazi milioni 4, 4 million job opportunities, nafasi za kazi milioni 4.
Opportunities. Naam.
Sasa hivi anasema kwamba katika haya mahojiano ya Sunday, Jumapili, alikuwa anasema kwamba ikiwezekana next year tutapata kama kazi 300,000 hivi katika ujenzi wa nyumba za kisasa.
Nyumba za kisasa zile.
What happened kwa zile nafasi za kazi milioni 4 ambazo aliziahidi ambazo vijana wangezipata kwa kutumia Hustler Fund, mipango mingine, nafasi milioni 4 kwa mwaka wa 2023 hivi? Kubadilisha ma way forward ama kuelekeza taifa mbele ni kusitisha ahadi geni sasa, yani zisitolewe ahadi zingine geni sasa, ila zile za kwanza kabisa zipate kutekelezwa.
Naam.
Umemsikia katika soundbite ambayo umecheza pale kwenye mahojiano haya ya siku ya Jumapili pale katika Ikulu, Linus Kaikai Joageo na Eric Latif akimhoji pale, kasema kwamba Mungu akiweza, Mungu akitujalia, mwaka ujao tutakatuona kama kila ward hapa nchini itakuwa na digital hub. Unaelewa?
Nakuelewa.
Every year, every mahojiano yoyote ambayo anapata nafasi rais akizungumza, anatoa ahadi zingine egeni, ilhali vijana wanasikiliza kwa makini sana kile ambacho kinatoka mdomoni mwake.
Ahadi.
Nikimaliza, kila atembeapo Mkenya hapa nchini na kutazama mahala ambapo gesi yauziwa katika mitaa, wengi hukumbuka ahadi ya rais akisema kwamba mtungi wa gesi ambao unanunuliwa kwa shilingi 2600 by August ya mwaka wa 2023 mtungi wenyewe ungekuwa unauzwa kati ya shilingi 300 na shilingi 500.
Naam.
Yani Ukinunua mtungi wa gesi sasa hivi, kila wakati ukinunua gesi, iwe ni gesi ama ni mtungi wa gesi, wengi wanakumbuka ahadi kama hii. Vijana wanapoingia uwanjani kuchezea pale, wanaposikia kuhusiana na maandalizi ya AFCON, wengi nao hukumbuka ahadi ambazo alizitoa rais kuhusiana na ujenzi wa viwanja vipya vya michezo hapa nchini. Yaani kuna ahadi nyingi sana ambazo hazijatekelezwa. Hivi kwamba hili linawafanya Wakenya washikwe na ghadhabu zaidi, hivi kwamba huu mswada wa fedha 2024 ulikuwa tu ni miongoni mwa masuala mengine mengi ambayo hayajapata kutimizwa. Iwapo serikali itakalia chini mipango yake yote na kuahidi Wakenya ama kusema tu ukweli, Kenya iko hapa, lakini ndipo tuende mbele, the only thing that we can do, yani yale mambo ambayo tunaweza kuyatimiza kwa kiwango cha chini cha pesa ambazo tunazo ni haya, bila kudanganya, bila kutoa ahadi za uongo.
Asante.
Ya kwa sababu Melody zinatolewa bado zinaendelea kutolewa.
Naam. Naam.
Ni watu wamechoka kuzisikia na hakuna chochote wanachoona. Rais jana amesema juzi wakati wa mahojiano ati kwa sababu ya huu mswada wa fedha haukupita, ilikuwa mswada ulikuwa unapaswa kucollect zaidi ya shilingi bilioni 300 na itabidi tukope shilingi trilioni 1.
Naam.
Taifa imerudi nyuma miaka 2 kwa sababu mswada huu wa fedha haujapitishwa. So watu wanauliza maswali mengi, hata wanauchumi wanasema hii hai make sense.
Haituingia akilini.
Tulikuwa tunapaswa kukopa 300 na ilikuwa inapaswa kucollect hii finance bill 300 and something billion, lakini kwa sababu imepitishwa unasema tunapaswa kukopa trilioni 1. Na hii swala la kukopa na mikopo na nini ni jambo ambalo Wakenya wamekuwa wakilipinga sana, kwa sababu wanasema ndio mnakopa, lakini pesa zinatumika vipi? Extravagance hii ndio hatutaki kuona sisi, matumizi mabaya hatutaki.
Naam.
Tunataka ionekane kwamba serikali pia inakaza mkanda. Unatuambia live within your means, mnasema kila mara serikali will live within its means, lakini hatuoni. Tangu serikali ingie mamlakani wamekuwa wakisema tunapunguza safari, punguzeni safari, punguzeni sijui training, punguzeni sijui nini, lakini bado bado tunaona yale yale tu yakiendelea. Ndio mambo ambayo yanaghadhabisha watu, kwa sababu watu wanasema hamuelewi, hamusikii, hamuoni kwamba matatizo ambayo tunayazungumzia ni yapo na ni mambo ambayo yanapaswa kuwa radical, like tunaamua ili tubadilishe mambo, tunakata hivi kila kitu, kwa sababu kama unaangalia bajeti yako hai make sense na zile hela ambazo zinaingia, ni wewe mwenyewe uanze kujinyima mapema. Ila serikali haionekani ikijinyima chochote tangu ingie mamlakani. Unaona mitandao ya kijamii, nikimalizia Melody, jinsi ambavyo wabunge wanavyotuonyesha mali wanayo.
Naam. Naam, naam. Naam.
Unaona wabunge wako pale wanahesabu hela, unaona wabunge wako pale wanakuonyesha magari ambayo wanayo, unaona wabunge wanakuonyesha nyumba ambazo wanaishi, unaona katika mikutano ya kuchangisha hela pesa ambazo zinatolewa. Mimi nakumbuka kulikuwa na, nafikiri ilikuwa ni football tournament mahali bunge anakuja amebeba bunda la hela pale kwenda kumpa. Hizo extravagance ni watu wataki kuona, kwa sababu unajionyesha uko nayo mahali ambapo wengi hawana, wale watu ambao walikuchagua hawana. Ndio maana unaona wabunge pale nyumbani wanapata wakati mgumu sana. Yeyote ambaye alipiga kura ndio mswada huu wa fedha anahangaika sana nyumbani, kwa sababu watu wamekasirika, watu wana uharibifu ulishuhudiwa wakati wa maandamano Melody wiki jana Jumanne.
Naam, kweli. Naam.
Kuna afisi za kaunti ziliteketezwa, kuna afisi za wabunge zilizoteketezwa za NCDF, watu wameanza iliteketezwa kule Nyeri.
Biashara zao binafsi.
Kuna yule mbunge ambaye ana supermarket iliteketezwa, iliibiwa Nyeri, na Rumoru ilikateketezwa, Nanyuki ikateketezwa, alipoteza mali anafikiri takriban zaidi ya shilingi milioni 500. Watu hawataki haya mambo. Ndio kuna watu wamefikishwa mahakamani jana kule Eldoret, vijana 15 walifikishwa mahakamani. Hapa Nairobi kuna kijana ambaye alifikishwa mahakamani kwa kubeba ile mace ile ya bunge, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 2,000, sijui kama alipatikana.
Messi ilipatikana?
Lakini kuna vijana ambao wanashikwa na rais alisema sijui vijana 30 na kitu, kuna watu 30 na kitu ambao watafikishwa mahakamani kusababisha uharibifu na haya yote.
Naam.
Na aliulizwa swali, akaulizwa, je, na wale polisi ambao waandamanaji waliopiga risasi, sababu kama tulivyosema takwimu za Kenya National Commission for Human Rights inasema waliofariki ni 39, waliojeruhiwa ni wengine wengi. Wanauliza, je, katika mahojiano wale ya polisi ambao walikuwa wanatumia nguvu kupita kiasi wamechukuliwa hatua gani? Majibu hayakuja vizuri. Vijana ndo hawa wameanza kufikishwa 15 jana kule Eldoret, wawili nafikiri sikumbuki ilikuwa ni wapi, sijui kama ni Nakuru, na kuna yule mmoja ambaye alifikishwa hapa Nairobi na wanasema wako wengine. Ila ni muhimu kuangalia swala hili both sides.
Lakini Jamila, pale umesema kwamba jibu halikutoka, jibu lilitoka kuhusiana na, aliulizwa vizuri, akasema aliulizwa na Linus Kaikai, alikuwa anamuita Linus, lakini Linus Kaikai akamuuliza, unasema kwamba vijana ambao walitekeleza uharibifu huu wote walinaswa kwenye CCTV, lakini pia Wale maafisa wa polisi ambao walitumia nguvu kupita kiasi dhidi ya vijana pia nao walinasa kwenye CCTV.
Naam. Akasema
Kasema nini rais? Kwamba kweli ndio kuna maafisa wa polisi ambao walinasa kwenye CCTV na wengine wao watakuwa wanafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Jumatatu ilikuwa ni hapo jana, na sijasikia taarifa zozote kuhusiana na maafisa wa usalama ambao walifikishwa mahakamani kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Tuzungumzia nini? Honesty. Zungumza yaliyo ya kweli, zungumza na uelezo wa Kenya yaliyo ya kweli. Kisha kidogo, Melody, kizazi cha jana, wale tunaweza kuita wale wazazi wetu, namna walivyokuwa wanawatazama viongozi ni tofauti sana na namna viongozi wa sasa wanaangaliwa na vijana wa sasa.
Naam. Naam.
Wazazi wetu wakati ule tulikuwa tunapata kuna makundi ya kina mama ambao walikuwa wamejipanga hivi kwamba mbunge akiingia ama rais akiingia ama chifu akiingia ama iwe ni DC na DO, walikuwa wanajipanga na kuwatumbuiza. Unakumbuka yale makundi ya kina mama ya kutumbuiza waheshimiwa?
Mm. Mm. Naam.
Yaani viongozi walikuwa wanashangiliwa sana hivi kwamba halikuwa ni tatizo, lakini kizazi cha sasa kinaona mambo tofauti kwa sababu ni kizazi cha kuuliza maswali. Unapofika kwenye harambee kanisani na kutoa bunda la shilingi milioni 20, vijana wa sasa wanajiuliza maswali kama anavyouliza Jamila, hizi shilingi milioni 20 na mshahara wa mbunge kila mwezi ni shilingi 700,000, milioni 20 kwa harambee moja, vipi? Watoa wapi hizi pesa? Waelewa?
Naam.
Kuna wakati kule maeneo ya magharibi tulikuwa tunaona vijana wakikimbilia helikopta za waheshimiwa, ana hang nayo, kisha unakumbuka zile picha tulikuwa za miaka ile.
Nakumbuka hizo videos, naam.
Sasa hivi kila mmoja anapoingia katika eneo fulani akitumia helikopta, vijana wa sasa wanauliza maswali. Ndio tunaona unasafiria helikopta, ndio wewe ni mheshimiwa, unazo hela, lakini umezipata wapi? Ni mshahara upi huu ama ni biashara gani hii ya kufanya kwamba wewe ni first time parliamentarian, umeingia kwa kipindi cha kwanza kabisa na umepata mshahara wa miezi kama 15 hivi, mwaka mmoja unusu, lakini umepata pesa za helikopta. Helikopta si kagari ka kununua pale pale Kiambu kadogo kadogo, ni ya mamilioni ya pesa kama si mabilioni, lakini umepata wapi hizi pesa?
Mm-mm.
Hivi watu siku hizi wanauliza maswali, wana simu za mkononi kama uliona pale mkononi, wanaweza kugoogle haraka haraka na kujua kiasi fulani cha pesa chachomeka vipi.
Mm.
Ndio maana hata safari ya rais ya Marekani majuzi ilikuwa ni rahisi kwa vijana kuulizana maswali, hii ndege wasafiria ni pesa ngapi?
Mm. Naam. Mm.
Ya cost pesa, gharama yake ni ngapi? Na wanapata hizi details zote accurately hivi kwamba viongozi wa sasa sijui kama wana get it, anasema Odipo ama hawa get it, wanajua, wanaelewa vijana wa sasa ni vijana wa aina gani. Sidhani wana habari, bado hawana habari.
Kusema Lincoln, vijana vile wako tofauti kuliko sisi. Sisi tulikuwa na uoga mwingi sana.
Mm.
Yeah?
Mm.
Kusema chochote, kulalamika chochote, kuzungumza kuhusu chochote, tulikuwa tuna uoga, na uoga ulianza kuanzia tukiwa wadogo.
Millennials wako na uoga, naam.
Huwezi sema kitu kuhusu kiongozi ama kitu kama hicho. Yaani ni unaogopa sana. Hawa mpaka saa hizi wakati ambapo mswada huu wa fedha ulipokuwa unaibua maswali, walienda wakatranslate wako lugha tofauti hapa nchini Kenya ili watu waelewe nini yaliyomo hapo ndani. Na unajua ni mambo ambayo serikali yenyewe ilikuwa inapaswa kufanya. Ukisema unafanya civic education, kufundisha watu kuhusu mambo yaliyomo, ili watu ambapo wanaelewa. Pengine ukienda public participation ambayo hata mara nyingi haisikizwi, unajua unaenda kuongea, kuuliza maswali mbunge wako ama ukiwa unaelewa kuna nini mle ndani.
Naam. Naam.
Watoto hao walifanya hivyo, kila mmoja anachukua na translate kwa lugha ya kwao, imewekwa kwenye mitandao ya kijamii ili watu waeleweze kufahamu. Kuna vijana wametengeneza pale kwenye mitandao website ya kuonyesha ahadi zilizotolewa na serikali hii kuhusu miradi ambayo itatekeleza na ahadi hiyo ilitolewa tarehe ngapi, wapi. So unapata details. These are all the promises that were made. Kuna ingine imewekwa ya recall your MP already iko pale hivyo kwenye mtandao, jinsi ambavyo unaweza kumrudisha nyumbani mbunge wako, na wakielezea kwa uzuri.
Jamani. Ehe.
Watu wako na classes pale online kwenye TikTok na kuexplainia mswada huu, kipengee hiki kinasema hivi, maana yake ni hii, kikipitishwa kitafanya hivi, kwa sababu wenyewe ni watu ambao wamesoma na watu ambao wanaelewa na wanafafanua kwa njia ambayo inaweza kueleweka.
Mhm. Mhm. Yeah.
They are doing things very differently. Na huu ni watu wanasema ni mwamko mpya because it is. Hawa vijana ukiangalia kwenye statistics, ukiangalia Kenya National Bureau of Statistics na census zinavyoonyesha, 65% ya watu wanaishi hapa nchini ni kati ya umri wa miaka 18 na 35.
65% of hawa watu ambao ni wa umri hiyo.
Naam. Naam.
Median age ya Kenya ni miaka 18 na miezi kadhaa. Hiyo ndio umri ya watu wengi sana, Melody. Na hao watu wanasema oh, hawana kadi za kura, hawajisajili kupiga kura, vitu kama hivyo. Nani anasema hawawezi kujipanga sasa waamue tutajisajili kama wapiga kura ili tuweze kuwa na uongozi tofauti wa nchi, ili sisi pia tuwe na sauti tofauti na walivyokuwa hapo awali, ambapo walikuwa wanaonekana ni kama hawana interest sana na mambo ya uongozi na kisiasa.
Mazungumzo hayo tayari wameanza. Naam.
Sasa ipo, wameona kwamba kuna haja ya wao kujihusisha.
Tabia la hasha, hakuna kumdanganya Mkenya.
Asante.
Ukitoa ahadi zako uzitoe zile, afadhali utoe ahadi hata kama ni mbili ama tatu ambazo unajua zinaweza kutekelezwa. Unakumbuka hawa vijana wa Gen Z, kizazi cha sasa, ndicho kile kizazi ambacho kiliahidiwa laptops.
No.
Nakumbuka, na ulikuwa kama mradi wakati huo wa
Jamani.